Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa. Ili nikueleze vile mambo yalivyo, na kabla ya kutamatisha hii kanda nitakuwa nimechanganua kwa kina. Naomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Rigathi Gachagua yuko katika taifa lile la Marekani na anaendelea kutembelea states mbalimbali katika taifa lile la Marekani. Lakini Rigathi Gachagua amezingirwa na idadi kubwa ya maafisa wa polisi. Hayo ndio tunaenda kuchanganua. Sababu ni zipi zimechangia Rigathi Gachagua kuzingirwa na maafisa wa polisi wengi katika taifa lile la Marekani, taifa ambalo linaongozwa na Donald Trump? Rigathi Gachagua alikuwa naibu rais katika taifa letu la Kenya, lakini akaondolewa. Wakati aliondolewa, wengi wakasema siasa zake zimezikwa katika kaburi la sahau. Lakini vile tunaendelea kushuhudia mabadiliko makubwa ni ya kushangaza na kuleta maswali ambayo hayana majibu. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba kiheshima ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe, na kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ndio utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sasa Rigathi Gachagua yuko katika state inaitwa Boston. Amezingirwa kivipi na maafisa wa polisi? Naomba nikuonyeshe vile alikuwa anapata escort, yaani maafisa wa polisi wamejaa kila mahali na magari zao kuandamana naye moja kwa moja anapoelekea kuzungumzia Wakenya wale ambao wako katika state ile ya Boston. Vile unaendelea kutazama hewani, maafisa wa polisi wanamzingira kuhakikisha ya kwamba ulinzi umeweza kutolewa wa kutosha haswa kwa Rigathi Gachagua. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Rigathi Gachagua is being protected while in United States of America. Kwa nini Rais Trump wa taifa lile la Marekani anamlinda zaidi Rigathi Gachagua na idadi kubwa ya maafisa wa polisi? Point number 1, early leadership treatment. Sasa hivi ikumbuke kwamba uchaguzi katika taifa letu la Kenya utaandaliwa mwaka wa 2027, na Donald Trump alichaguliwa mwaka jana wa 2024 kama rais wa taifa lile la Marekani. Sasa kwa sababu Kenya chini ya miaka miwili tutakuwa na uchaguzi mkuu, huenda kuna opinion ama maoni yametolewa kwamba huenda mrengo wa upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua uchukue serikali in the next general elections 2027. Sasa wameanza kutreat opposition vizuri ili ikifika wakati huo mrengo wa upinzani ukichukua uongozi, yaani ionekane kati ya taifa la Marekani na taifa la Kenya mambo ni sawa. Ndio maana Rigathi Gachagua anapata ulinzi mkali akiwa katika taifa lile la Marekani, kwa sababu huenda sasa kuna uchunguzi ambao umefanywa na wamebaini kwamba huenda mrengo wa upinzani uweze kuongoza. Sasa wameanza kuwa treat well mapema. Point number 2, kwa nini Trump anamlinda Rigathi Gachagua? Number 2, policy wise factor.
Gachagua, unapofuatilia mazungumzo yake ya kisiasa, awe katika taifa la Kenya, awe katika taifa lile la Marekani kama sasa hivi, yeye anaendelea kusema ya kwamba wakichukua uongozi watahakikisha ya kwamba mambo ya housing levy imefutiliwa mbali, mambo ya bima mpya ya afya SHIF itatupiliwa mbali, mambo ya ufisadi hayataonekana katika taifa letu la Kenya, mambo ya utekaji nyara hayataonekana katika taifa letu la Kenya, mambo ya extrajudicial killing hayataonekana katika taifa letu la Kenya. Sasa policies zake ama sera zake zinaonekana kuwa sawia na zile za rais wa sasa katika taifa lile la Marekani, Trump, kwa sababu na yeye wakati alichaguliwa kuwa rais katika taifa lile aliweza kufutilia mbali masuala mbalimbali. USAID ikaondolewa ya kutoa usaidizi katika mataifa mbalimbali katika ulimwengu huu. Mambo ya immigration and deportation, wala ambao waliingia katika taifa lile wasipofuatilia zile sheria wamesafirishwa makwao, yaani kuleta mabadiliko. Na Trump akaweza kutangaza ya kwamba in United States of America serikali inatambua two genders, male and female, mambo mengine hakuna. Sasa unaona yeye Donald Trump alikuwa katika mrengo upinzani na akashinda, akasema akichukua uongozi ataleta mabadiliko. Sasa ukiangalia policy za Rigathi Gachagua na Trump zinakuwa sawia, kwa sababu Trump aliingia afisini akahakikisha kwamba mabadiliko yameonekana katika taifa lile la Marekani, na mrengo wa upinzani ukiongozwa na Rigathi Gachagua nao wamehakikisha ya kwamba wakichukua uongozi wataleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Kumaanisha policy za viongozi hao wawili ziko sawia. Number 3, impeachment history. Unajua the only president in United States of America who was impeached twice is none other than Donald Trump. Aliweza kuondolewa mamlakani mara mbili, akaandikisha historia, ingawa kuna wale ambao walikuwa wanaondolewa kama Bill Clinton, lakini aliondolewa mara moja tu, lakini Trump aliondolewa mara mbili. Sasa na Rigathi Gachagua aliondolewa katika taifa letu la Kenya. So ukiangalia impeachment history, viongozi hawa wawili ni sawia. Huenda ndio maana Trump anahakikisha kuna ulinzi wa kutosha kwa Rigathi Gachagua. Number 4 ya mwisho, kwa nini Trump anatoa ulinzi mkali kwa Rigathi Gachagua? Number 4, it is alleged that Kenya supported Donald Trump's competitor Harris. Kulikuwa na kinyang'anyiro kikali kati ya rais wa sasa katika taifa lile la Marekani Donald Trump na Harris aliyekuwa naibu rais wa Joe Biden. Lakini vile tulishuhudia wakati huo, tuliona hata rais akienda katika taifa lile la Marekani akakaribishwa vizuri, ikaonekana kwamba huenda Kenya inamuunga mkono Harris na sio Donald Trump. Sasa Trump anafanya haya yote kujibu masuala mbalimbali. What do you think? Rigathi Gachagua kukabidhiwa ulinzi wa kutosha akiwa katika taifa lile la Marekani ni ishara tosha kwamba mrengo wa upinzani utachukua uongozi humu nchini katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Hayo ni maoni yangu, lakini kufikia hapo ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload that video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our super being all of heaven. Let's meet in.
In the next video. Bye bye.